Bega Richard, sijui umepata hitilafu gani? Haya, tuendelee na KJ. KJ, karibu.
Asante dada Maria, habari za jioni.
Karibu.
Lakini
Salama salama, karibu sana.
asante sana dada Maria. Mimi kwa yanayoendelea sasa hivi naona kama tunafanya mrejeo yale tuliyoongea. Nakumbuka kuna siku moja nilishai kudokeza dada Maria, na nakumbuka ulini crush kwa nguvu sana, lakini wakati unani crush mimi nilisema itafikia point mtaona tu. Unajua, nilishai kusemaga hawa wanaoteka watu, wanachukua watu, familia zao zinajulikana. Ukaniclash ukaniambia KJ bwana, hicho unachokisema iko sio kizuri, kwa sababu kuwatendea watu si tofauti na kwa sababu wao wanafanya ubaya, hiyo kitu haiko vizuri. Nilikwambia dada Maria, hawa watu wanafanya hivyo kwa sababu hawapati pain katika familia zao. Huyo mtu anayeitwa Mafwele kama Mafwele akisikia mtoto wake South Africa amefanyiwa tukio la kinyama, lazima na yeye atakuwa anaumia, atapata ile sense ya pain. Unajua, anayetenda siku zote akiwa anakutendea alafu wewe hutoi response yoyote, hawezi ka feel the pain ambayo wewe unaipitia. Haya yote yanayoendelea kwa sababu hakuna reaction. Yaani ni kama watu wanafanyiwa, leo mtu anavunjwa miguu, alafu hakuna reaction yoyote inayorudi kwa wao wanaotenda. Na ndio maana unaona jambo wanalofanya jambo kama la kawaida la kijamii. Alafu kuna mambo mengine unajua yanakera hata kuyawekea discussion, unajua si discourage hiki kinachofanyika humu, hiki kinaamsha, lakini kwangu mimi muda mwingine naona yani hivi hii nchi inaongozwa kisheria au inaongozwa tu kimihemko? Jambo likifanyika upande mwingine linakuwa sio haki. Jambo hilo hilo likifanyika upande mwingine, huoni jeshi la polisi, huoni vyombo vya habari wakidili nalo. Juzi juzi Amos Makalla tu hapo mtoka kusema Chadema wana nani, wanataka kuchukua virusi vya Ebola sijui wasambaze ili kuharibu uchaguzi. Hatujaona jeshi la polisi likidili na Amos Makalla. Ile double standard wanaoitengeneza hata kwa sisi tusiokuwa na vyama inatukera. Tunaanza kuona kwamba kumbe ni kweli hii serikali imekaa kikandamizaji kabisa wazi wazi. Umeona? Haya, tukirudi sasa katika matukio mengi sana yanatokea, tuone jeshi la polisi hili wao wanajinasibu wana intelligence kubwa katika masuala ya nani ya wapinzani tu. Intelligence gani ya kipumbavu hiyo eh? Yaani hiyo intelligence inaangalia upande mmoja. Juzi juzi wakina nani Jokate sijui wamefanya maandamano. Hatujaona jeshi la polisi. Ni wazi kabisa sasa hivi, yani hii nchi haiongozwi kitaratibu na sheria. Sheria zilizopo zinaangalia wapi mtu atateleza, waseme makosa kimtandao. Sheria zilizopo wanaangalia nani anakosoa. Ni upuzi mtupu umejaa. Yaani kuna vitu vingine vinakuwa ni upuzi uliopitiliza dada Mali. Yaani upuzi uliopitiliza. Unalazimisha watu waende kwenye uchaguzi ambao mgombea ndo anateua wasimamizi wa uchaguzi. Sasa huu si ni upumbavu? Yaani huu ni upumbavu, hakuna kukwepesha macho hapa. Yaani kutufanya kwamba sisi wa Tanzania ni mataila sana. Alafu nguvu kubwa inatumika eti kumkamata mtu ambaye anayetuelezea kwamba jamani, uchaguzi huu tunaopotezaga nguvu, huu uchaguzi ni kama maigizo, kwa sababu tunaendaje katika uchaguzi kushindana na mtu ambaye huyo mtu tunaenda kushindana naye ndo anachagua refa, anachagua kamisa, anachagua uwanja, anachagua nani, mashabiki. Umeona, mashabiki wetu hawaruhusiwi. Ni vitu vya kitoto ukiangalia. Yaani kama kuna watu wa idara ya usalama wa taifa, naamini na huko kuna changamoto. Yaani kama kuna watu wa idara ya usalama wa taifa, hivi vitu wanavyovitengeneza ndio bomu linakuja kulipuka muda sio mrefu hapo mbele. Tunaipenda amani ya Tanzania. Hao humu watu wote wanaojadili, hakuna mtu anasema kwamba Tanzania kinuke, Tanzania kichafuke, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Kila mtu anaipenda hii Tanzania. Tanzania ndio nyumbani kwetu. Umeona? Lakini hawana upeo. Mimi naamini intelligence ya Tanzania haina upeo mkubwa wa kuforecast nini kitaenda kutokea mbele. Yani haina upeo, imekaa kishabiki shabiki, imekaa kichawachawa, kusapoti support mambo ya kipuuzi. Hivi kweli kabisa wanalazimisha yani mtu aliyekosoa kwamba bwana tuingie katika uchaguzi uliokuwa fair, wanazuia. Anatoka Simbachawene anasemaje matakwa ya Chadema hayatekelezeki. Alafu unasema wewe ni kiongozi ambaye tunamtegemea ili taifa awe kama nembo. Ni hivi, Ukiona watu wanapingana na justice, wamechagua udhalimu ambao unawalipa. Huo ndo ukweli. Kwa sababu rudi katika akili ya kibinadamu ya kawaida tu. Hivyo tunaendaje kwenda kwenye mashindano ambayo tunajua kabisa tunayeshindana naye ndo anayepanga watu wa kusimamia hayo mashindano? Haki, wanasema uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa haki sio na nini, unapatikana wapi? Nakona kumejaa double standard. Alafu taifa limejaa viongozi wana ubongo mzito, upeo finyu wa kufikiri. Wanaongea mambo, kila jambo wanaleta katika masuala ya kisiasa siasa tu. Sheria hizo hizo tunazoambiwa tuzifate ndo hizo hizo wao wanazozivunja. Watu kwenda mahakamani kusikiliza kesi, kwa wanasheria wanasema ni kitu ni haki yao. Leo hii unakamata watu unapiga, hawajafanya fujo, watu hawajaja na mawe, hawajaja na mapanga pale, unakamata unapiga. And then you take it normal and unaona ndio namna pekee ya kutunza hii. Hatutunzi amani, tuna hapo manake tuna press down kwamba kuwe na nani na utulivu tu, utulivu ambao watu moyoni mwao wanawaka. Yaani hiki wanachokifanya, nakwambia dada Maria, hiki wanachokifanya serikali na idara ya usalama wa taifa wa Tanzania, hiki wanachokifanya ni kama kupress down baluni kwenye maji ili lizame. Kuna siku tu litaibuka and watajuta. Yaani watatuharibia hii nchi, wanatuharibia nchi. Sisi tusiofuatilia masuala ya siasa, lakini tunaona kabisa kwamba huku wanapotupeleka ni wanatupeleka yani katika njia sio sahihi. Ndipo juzi tu hapa tumeona, yani tumeona juzi tu hapa CAG anasema trilioni 2 point ngapi sijui. Huyu mama huyu alitoka kusema kwamba toeni hivyo vitozo vyenu ili mpate maendeleo. Trilioni 2 point kadhaa hazijulikani matumizi yake. CAG anaelezea iko kitu. Hakuna sehemu kwenye documentation kwamba zilienda wapi. Then yani bado wanakaa wanatufikiria sisi ni wapumbavu. Ukiongea hivi wanakunembo huyu atakuwa mpinzani, atakuwa Chadema. Sometimes wengine hatuna vyama. Huu upumbavu unaofanyika ni wa level kubwa, tunaona. Hivi unakujaje kuhamasisha watu walipe kodi wakati watu wakitoa kodi zao mnawakata tozo, tena mnaambia kama hutaki kutoa tozo nenda Burundi. Leo hii mtu anatoa alafu anakuja kusikia trilioni 2 point kadhaa hazipo, hazijulikani. Na no, mwaka jana ameletewa ripoti, hakuna, hatujaona action yoyote kama wananchi. Mwaka huu kaletewa ripoti hiyo hiyo tena, anasema tutawafanyia kazi. Yaani unajua kuna vitu vingine nasema kuna shida. Maana ukiongea sana unaweza ukafika pointi ya kutenda dhambi. Kuna shida. Alafu tukirudi katika nani, katika sisi kama sisi wananchi, kuna vitu tunateleza, lazima tukubaliane. Msemaji aliyopita hapa ameongea fact kweli. Hakuna strategy ya maana. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani tulikuwa Azania, kulitokeaga kuna fujo fulani hivi ya wanafunzi. Zikajaga kuna gari hivi, gari za nani na JKT na nani hawa nani JKT, shule sekondari ya jeshi. Watu walitoboa tairi. Hivi nyinyi mkitoboa tairi zao zile. Wao si wanadili na watu, nyinyi mkatoboa tairi zile. Mkatoa upepo tairi zile. Watapata viburi vya kubeba watu na kuzurura nao. Yaani kuna vingine ni common sense. Yaani hiki wanachokifanya wanajua kwa sababu hakuna reaction. Mara zote nasemaga, mzee wangu mimi alishawahi kusema, anasema hauwezi ukapata heshima sehemu ambayo kiongozi anahisi chochote anachokiongea kinapita tu hivyo hivyo. Hawa walipofikia ni kutudharau. Walipofikia wamefikia daraja la kudharau, na wao wanachoamini, mentality zao zinavyowaseti ni wakiamini kwamba wote wanaotukosoa sisi ni Chadema. No, kuna watu hapo ndani ya system, kuna watu hapo serikalini humo, kuna watu hapo ndani ya chama wanaona kabisa nchi inapopelekwa sio sehemu sahihi. Haiwezekani haki, yani sasa hivi swala la haki limekuwa swala la hiari. Yani mtu akae aone huyu ni mkosoaji, hapaswi kupata haki. Na anakosoa nini? Mtu atukane. Anakosoa vitu ambavyo viko visible. Kama wanaweza waibe hizo kodi zetu katika namna ambayo sisi tusijue, lakini mnatuibia wazi, hakuna maelezo ya maana, hakuna action. Mtu akikosoa anapewa nembo kwamba huyu atakuwa upinzani. Ni upuuzi huo wanaofanya. Yaani ni upuuzi mkubwa, unajaza hasira. Tunatafuta hela kwa tabu. Tunatafuta hela kwa tabu.
Yaani tunatafuta hela kwa tabu, watoto wamemaliza vyuo, hawana maajira, wanazagaa mitaani, wanalishwa na familia, alafu hiyo hiyo hela inagawanywa katika kila engo. Basi tuone muwe mnafanya kitu, unachukua wasanii unabeba unaenda nao Korea. Wakirudi hapa hakuna wanachoigiza. Jini anavuka barabara. Anaangalia magari kwenye kuvuka barabara. Upuzi mtupu. Halafu unakaa mtu umeenda shule eti unaona uchawa ndo utakufeva. Una support kuna kitu kingine unaona hivi huyu namna it's okay. Lakini sisi kama sisi wananchi bila kuonyesha kwamba hili linalofanyika hatukubaliani nalo katika namna yoyote. Kama huwezi kwenda barabarani, hakikisha namna yoyote utafanya ya kurudisha nyuma haya mambo wanayotaka kutufanyia. Ina maana mtu kusema kwamba siwezi kwenda katika mashindano ambayo kwamba hayo mashindano yule aliandaa, yani yule tunashindana naye ndo anaandaa kamati ya mashindano, ni uhaini tena, ushaonekana uhaini. Hapana, hatuwezi kwenda huko. Wao tayari washatuona sisi, yani iko hivi. Kuna mtu ametoka hapa amekuja kuongelea masuala ya majeshi sijui. No, kiuhalisia nchi yetu kwa mimi ninavyoona hatuna mihimili kama hiyo mingine. Mnasema mihimili mitatu, hatuna. Tuna mihimili miwili, chama tawala, serikali. Hii mihimili huku kwingine ni makaratasi tu yameandika, sio bunge, sio mahakama. Hakuna lolote huko, ni upuzi mtupu umejaa huko. Kwa sababu haiwezekani useme una mihimili mitatu lakini hakuna mihimili ambayo ilikuwa independent katika hiyo miwili. Yote wanategemea muhimili mmoja. Tufikie wakati hivi vitu vibadilishwe, justice iwe inapatikana kweli. Iwe inapatikana kweli, sio kunakuwa na double standard. Hizi double standard ndio zinafanya tunachukia. Huyu akilopoka hili, huyu amekosea, kosa la kimtandao. Huyu akilopoka hili, it's okay. Hapana vitu vya namna hiyo. Kuongoza taifa useme tu kwamba unataka kulipeleka sehemu nzuri kwa akili ndogo ya kiwango hiko, afu useme wewe ni kiongozi mkubwa. Hiyo ni akili ndogo. Hata kile alichokiongea nani Simbachawene ni akili ndogo, ufinyu wa kufikiri na kulizika na madaraka kuliko pitiliza. Hauwezi ukatoka mbele za watu ukasema madai ya Chadema hayatekelezeki. Yaani watu kutaka fair election hayatekelezeki, kwa maana ni wazi kabisa kwamba hawawezi hayo hayawezi kufanyika, lolote litokee. Si ndio tafsiri yake maana yake sasa. Hiki ni nini? Ndio tunasema hawa ndio ni viongozi hawa. Hawa sio viongozi. Kwangu mimi siwezi nikasema hawa ni viongozi. Hata ile namna ya mtu kutoa ile kauli ambayo kuona kwamba hapa nisitengeneze taharuki, mtu anaongea tu, wewe nendeni Burundi, huyu anadai yao yale sio madai ya Chadema.
KJ, naomba ufanye conclusion. Sasa hivi umeanza kurudia na muda umepita, umeongea dakika 13. Karibu.
Sasa Dada Maria, ningependa tu kumaliza ni hivi kwamba peke yao vyama vya upinzani wenye jukumu la kubadilisha hiki kinachoendelea. Kuna wapuuzi wanasupport kila kitu, lakini wajue kwamba kuna generation zao zitakuja kuishi katika hii laana ya dhuluma zinazofanyika. Asante Dada Maria.
Shukran sana, asante sana KJ, nimekuelewa vizuri tu. Kuna taarifa hapa breaking news. Katibu mkuu John Mnyika amerudishwa na polisi wenyewe, wamemrudisha makao makuu hapo. Kuna picha imeshawekwa na Chadema, nilikuwa naendelea kufanya verification bado, lakini Heche hajapatikana, tunaendelea kufuatilia na naendelea kusema Heche hapatikane usiku huu ama huko Mara. Mimi naomba tu nimshauri Nchimbi yeye asiendelee tu na hicho ziara chake, afungashe tu arudi da kwanza, aje mwenyewe kumtafuta huyo Heche. Haya, sasa tunaendelea na mchangiaji mwingine. Nimemwona hapo Bega Richard, ulikuwa umeanguka ukarudi, alafu anapita. Bega Richard, karibu.
Asante sana shangazi, nashukuru na niwape pole asante, niwape pole Watanzania wote wapenda haki kwa mambo yanayoendelea.
Karibu.